Wanaonyesha namna wanavyoweza kutumia vitu vya asili kwa kutumia majani ambayo ni mabichi kwa ajili ya kuzima moto. Vijana hawa wamehitimu mafunzo haya kwa ukakamavu. Wakati tunaenda moto ukazidi kuwa mkubwa, kisha wakaenda kufunika na blanket.
Ajali jamani.
Wanakwenda kuokoa. Baada ya kufanya maokozi, wanaweza kutoa huduma ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana watu hawa wamepata majeraha katika maokozi na wameumia, hivyo basi tayari wanakwenda kuwapeleka katika gari iliyoandaliwa rasmi ambayo ni ambulance, ambayo itakwenda kuwafikisha katika mamlaka za tiba ili kupatiwa tiba ambayo yenye uhakika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ya tiba na ambulance nyingine itarejea haraka kwa sababu aliyepena wetu wa skauti wamepata mafunzo vizuri na wako mahiri na wanaweza kufanya maokozi na wanaweza kuzima moto, kufanya maokozi mbalimbali. Akaenda kwa kiongozi au katibu wa shirika hapa kwa mkoa wa Dodoma kwa upande wa skauti na kutoa taarifa. Kwa hiyo naomba
Tutuma pande tumemaliza. Kazi uliyotutuma
Mafunzo yalikuwa ya aina mbili: kukabiliana na majanga ya moto na kukabiliana na ajali za majini. Yote yalifanyika kama ulivyoona. Ndugu mgeni rasmi, tumekuonyesha upande mmoja wa kukabiliana na majanga ya moto na uokoaji. Vijana wako tayari, wamefanya mafunzo, wamefuzu. Kwa hiyo hatuna mashaka katika wilaya zile ambazo wametoka kuna uwakilishi mzuri. Kwa skauti ni waombe ya kwamba mafunzo mlioyapata msije mkaacha kuendelea kufanya mazoezi. Mkafanye mazoezi, lakini mkaelekeze na wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika hapa. Wote tukishirikiana, hakika majanga katika nchi yetu kuyadhibiti inawezekana. Inawezekana, haiwezekani?
Mafunzo ambayo skauti hawa wameyapata kwanza ni kuhusiana na maafa na majanga kwa maana ya dhana, kwa sababu walijifunza kwa nadharia pamoja na vitendo. Walipata kujifunza dhana ya maafa na majanga na vitu ambavyo vinasababisha maafa haya kutokea. Lakini pia skauti hawa walijifunza kuhusiana na moto, aina za moto, vyanzo vya moto na namna gani ya kukabiliana na majanga ya moto. Lakini pia waliweza kujifunza kuhusu vifaa vya kuzimia moto vya asili pamoja na vya kisasa. Kama ambavyo uliona moto ulitokea huku tuliko ni porini. Hatuna fire extinguisher, lakini tuliweza kuukabili moto kwa kutumia vifaa vya asili. Lakini pia skauti hawa walijifunza pia kuzima moto kwa vifaa vya kisasa. Tunaona nyumba iliungua, wakatumia fire blanket kwa ajili ya kuweza kuzima moto. Kwa hiyo wamefundishwa kuzima moto kwa kutumia vifaa vya asili lakini na vifaa vya kisasa. Pamoja na hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa waliweza kupata mafunzo ya kuogelea pamoja na kuokoa katika maji. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa waliweza kujifunza masuala ya uraia, uhamiaji pamoja na uhamiaji haramu. Tulipokuwa tunatem majanga, tuliona kwamba hata hili la uraia na uhamiaji haramu ni janga, hasa kwa mkoa wa Dodoma. Imekuwa ni kama njia korido ya kupitisha wahamiaji haramu kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo walipata kujifunza mafunzo hayo, lakini pia Waliweza kujifunza kuhusiana na ukatili wa kijinsia kama ambavyo uliona kuna demonstration ilifanyika, na waliweza kufundishwa namna gani mtoto wa kike anaweza akapambana hasa na swala la ubakaji. Kwa mkoa wa Dodoma, ukatili imekuwa ni janga kubwa sana. Tunaona wasichana wakipata tabu nyingi sana. Kwa hiyo wasichana hawa waliopo hapa wamefundishwa namna ya kukabiliana na vitu kama hivyo. Hiyo ni sehemu, lakini pia wamefundishwa kutoa huduma ya kwanza. Ukishamuokoa mtu kama ni kwenye moto, utamhudumia. Ukimuokoa mtu kama ni kwenye maji, utamhudumia kabla ya kumpeleka katika mamlaka za nini? Za kitabibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo haya tulikuwa na wadau mbalimbali walioweza kuwezesha mafunzo haya. Tulikuwa na wenzetu ofisi ya Waziri Mkuu walishajitambulisha, lakini tulikuwa na wakufunzi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Ni ushahidi kwamba viongozi wenu wamefanya kazi kubwa sana, na matarajio yetu sisi kama serikali ni kwamba elimu mliopata ya kuhusu kukabiliana na majanga kama ya moto na ajali tofauti tofauti mtaenda kutumia uraiani huko. Ajali za moto zinatokea sana. Tunaamini kwamba kwa jinsi mlivyofundishwa, kwa jinsi mlivyo wakakamavu, ajali za moto pengine zitadhibitiwa kwa kiwango kikubwa sana. Niwapongeze sana, hongereni sana. Mkatumie mafunzo haya kwa usahihi. Taifa linawategemea sana kwenda kwa wazalendo, kwenda kupeleka elimu hii kule mlikotoka. Ninyi wachache mliopata elimu hii moja kwa moja, mpeleke kwa wenzenu ambao wapo kule mmewaacha. Elimu hii iende mbali, majanga ya moto na majanga mengine ya majini, lakini pia swala zima la uhamiaji haramu kama wenzangu walivyosema, Dodoma ni njia, na tumesikia mara nyingi kupitia vyombo vya habari kwamba wahamiaji idadi kadhaa wamekamatwa maeneo fulani, maeneo fulani. Tukatoe msaada pale inapostahili, tukasaidie serikali yetu kupambana na majanga yote haya.
Kwa majina naitwa John Bosco Agostino Leonardi, natokea wilaya ya Bahi, ni skauti. Mafunzo haya ya majanga na uokoaji nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo kumuokoa mtu aliyezama kwenye maji, kumpa huduma ya kwanza mtu aliyepata jeraha, na jinsi ya kuzima moto kwa kutumia njia ya kisasa na njia ya asili. Nafurahi sana watu hawa wazima moto na wale wa majanga kuja kutufundisha. Pia wasiishie tu hapa mkoa wa Dodoma, waendelee na mikoa mingine kutoa elimu, sio kwa skauti tu, hata kwa wanajamii.
Jina naitwa Gloria Kesi, ni Scout Master wa wilaya ya Dodoma. Mimi mafunzo haya yamenisaidia vitu vingi, kujua njia mbalimbali za kuzima moto, njia mbalimbali za uokoaji hasa kwenye maji na kwenye moto. Pia nimejifunza kuogelea binafsi, kabla nilikuwa sijawahi. Tunawashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuona umuhimu wa jambo hili na kulitilia mkazo na kuamua kulifanikisha. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wakufunzi wetu walioacha kazi zao na muda wao kuja kufanikisha jambo hili.
Nadhani sasa ule uhusiano mzuri kati ya Jeshi la Zimamoto, Ofisi ya Waziri Mkuu na Skauti leo tunauona dhahiri. Muunganiko huu umeunganika vizuri. Na kwa niaba hiyo, kazi yetu kama idara ya maafa na kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya maafa, hili ndilo ambalo limetufanya leo sisi kuwepo kwa wiki nzima hapa ili kutengeneza mahusiano mazuri, lakini kuona namna gani dhana nzima ya maafa kwa skauti inafika na wanaitumia vizuri. Tunapozungumzia maafa, maafa ni mengi yapo, lakini janga la moto kwa taifa letu la zimamoto la Tanzania limekuwa ni kubwa sana, hasa mashuleni na sehemu zingine majumbani. Na ndio maana leo tuna wanafunzi mbalimbali wako hapa, na natumaini ya kwamba sasa tukirudi huko nyumbani na shuleni haya mambo yatakaa vizuri na nitaenda kutumia elimu hii vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya maafa toka ofisi ya Waziri Mkuu, Tunaendelea kuahidi ya kwamba tutashirikiana bega kwa bega na skauti kuona ni namna gani tunaweza kuratibu mambo yote ya maafa toka ngazi ya kijiji mpaka taifa. Na hii iko wazi, na ndio maana tukasema kabisa kwamba leo tumeianza na huyu ndio imeanza rasmi sasa. Ni kama ni gari ndio tumeshaliwasha, tutaendelea hivyo hivyo. Hivyo niwaombe scout wote pamoja na viongozi wa scout tuendelee kushikana, tuendelee kuratibu maafa yoyote ya aina yoyote yanayotokea hapa nchini, hapa mkoani Dodoma, tuendelee kushirikiana.